Kazi niliyopewa na Yehova. Kama unaandika, andika kazi niliyopewa na Yehova. Kikawaida kila mwanadamu aliyezaliwa hakuzaliwa kwa bahati mbaya. Kila mwanadamu unayemwona amezaliwa ili aje kukamilisha mission fulani ya ufalme wa Mungu. Ana kusudi fulani la ufalme wa Mungu ambalo limewekwa ndani yake, limewekwa ndani ya moyo wake ama ndani ya roho yake. Kila mwanadamu. Kwa hiyo amezaliwa, kuzaliwa kwa bahati mbaya, amezaliwa akiwa na kusudi. Amezaliwa akiwa na mission fulani, akiwa na kazi fulani. Sasa hiyo kazi inaweza ikawa professional kwa maana ya taaluma atakayoifanya, kwa maana ya anaweza akawa ni mhandisi, yani engineering, anaweza akawa mhandisi wa ramani, ujenzi, mhandisi wa vitu mbalimbali kwa maana ya civil engineering na vitu vya namna hiyo. Ama anaweza akawa mwanasheria ambaye ndani yake ana kusudi la Mungu. Kwenye Biblia yuko mtu ambaye ni mwanasheria lakini alikuwa na kusudi la Mungu. Alikuwa anaitwa Kuza, alikuwa ni mwanasheria wa Herode, lakini ndani yake ana kusudi la Mungu. Yuko mtawala alikuwa ni mfalme. Leo hii tunaweza tukasema ni rais, mheshimiwa rais, lakini alikuwa na kusudi la Mungu. Wapo viongozi mbalimbali wa kiserikali ambao ndani yao walikuwa na kusudi la Mungu. Yaani amekuwa kiongozi ili aje alikamilishe kusudi la Mungu kwenye taifa husika ama kwenye serikali ama kwenye jamii yote kwa ujumla wake. Maana yake kila wakati unapokuwepo eneo fulani, jua ni Mungu ameruhusu uwepo pale na lipo kusudi ambalo Mungu ametaka uwe pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia kwenye taaluma mbalimbali, lakini pia ukiangalia kwenye mambo ya siasa, wapo watu walikuwa wanasiasa lakini walikuwa watumishi wa Mungu, kwa maana walikuwa wanafanya kusudi la Mungu. Sio siasa kwa wakati huo huo, kwa wakati huo huo ni mchungaji, hapana, au wakati huo ni nabii, hapana. Alikuwa ni mwanasiasa kwa maana ya mtawala wa kiserikali, lakini ndani yake ana roho wa Mungu. Tofautisha kuwa mwanasiasa na kuwa kiongozi wa kiroho ama kiongozi wa kidini ama kiongozi wa mtumishi wa Mungu. Tofauti hapo. Nazozungumzia mimi ni kuwa na taaluma fulani lakini una roho wa Mungu ndani yako. Unakuwa ni mwanasiasa lakini kuna roho wa Mungu ambao kwenye kipengele hicho ama kwenye chama hicho ama kwenye serikali husika, Mungu anakuwa anakupanda kwa wakati fulani ili ukamilishe kusudi lake. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nikiongea kuwa mwanasiasa na kuwa mtumishi wa Mungu, watu kuna mawazo fulani wanawaza, kuna fikra fulani wanakuwa nazo kwamba inawezekanaje labda kuwa mwanasiasa, sana sana siasa zetu za Afrika ama Afrika Mashariki ama Tanzania, ambazo zinakuwa labda na uongo ndani yake, zinakuwa na mambo mbalimbali mengi ndani yake. Sasa inawezaje kusimama? Nazungumzia mwanasiasa mwenye roho wa Mungu. Sizungumzii mwanasiasa alafu ni mtumishi wa Mungu kwa muda ule ule. Simaanishi hicho. Kwa Biblia hakipo hicho. Utaona ni mtu tu alikuwa ni mfalme, alikuwa ni mkuu wa wilaya wakina Mordekai, walikuwa ni mawaziri wakina Mordekai, wakina Danieli, walikuwa viongozi fulani, watawala fulani, lakini ndani yao wana roho wa Mungu. Amen, amen.
Amen.
Wakina Daudi, sio kwamba Daudi yeye ndo alikuwa nabii kwa maana alisimama kama nabii. Hapana. Alikuwa ni kiongozi wa kiserikali wa ufalme fulani wa Wayahudi kipindi hicho, wa Israeli, lakini ndani yake alikuwa na roho wa Mungu. Amen, amen. Ndio maana alipakwa mafuta na nabii. Maana yake nabii alikuwepo na mfalme alikuwepo. Sio kwamba mfalme huyo huyo na nabii huyo huyo. Hapana, ilikuwa ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kuwa unamtumikia Mungu, lakini ndani yako kuna kitu ambacho Mungu ameweka cha kijamii, kwa maana hiyo ya siasa sasa, cha kijamii kwa maana ya labda ni fundi umeme, cha kijamii kwa maana labda ni fundi ujenzi, cha kijamii kwa maana una taaluma fulani, una kitu fulani unakifanya, lakini ndani yako kuna kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hicho ukielewe hapo. Lakini pia unaweza ukawa na kazi ambayo Mungu amekupa kwa maana ya mwimbaji, kwa maana ya mhubiri, kwa maana ya nabii, kwa maana ya mtume, kwa maana ya mchungaji, kwa maana ya mwalimu, kwa maana ya mwinjilisti. Ni kazi ambayo Mungu amekupa. Sasa Mungu anapomfungua mtu kumtoa kwenye kifungo fulani, kila aliyefunguliwa utaona Mungu anamuelekeza. Yesu Kristo anamwambia nenda kanitumikie. Kulikuwa na mtu ana mashetani mengi, amefungwa, lakini ndani yake alikuwa na huduma. Yule mtu wa Dekapoli, story hiyo wengi wameisoma kwenye vitabu vya Injili, kwamba alivyofunguliwa akaenda kuhubiri kwenye miji yote ile 10 ya Wagerasi, miji yote 10 akawa askofu wa kule. Maana yake alifungwa, lakini ndani yake alikuwa na kazi ya Mungu. Tatizo la watu leo, anafunguliwa kutoka katika nguvu za giza ambazo alishikiliwa asifanye biashara. Unatakiwa ukifunguliwa kaanze kile ambacho shetani alikuwa amezuia, ukijua kwamba Biblia inasema hivi, mwivi haji ili aibe, achinje na kuua, bali mimi nalikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Maana yake nini? Maana yake ukiona mahali kulikuwa na shetani, ukiona mahali kulikuwa na mapepo, ukiona mahali kulikuwa na nguvu za giza, kwa maana ya nguvu za giza, maana yake kuna kitu kimeibiwa ndani ya huyo mtu, ama kuna kitu kimeuliwa ndani ya huyo mtu. Maana yake pindi tu utakapofunguliwa, anza kile ambacho Mungu alikiweka ndani yako. Kwa mfano, uliombewa, mhubiri ama mwana maombi aliyekuwa anakuombea akawa anaomba kwa habari ya biashara, kwamba mikono iliyoshikiliwa ya biashara, hatua zilizoshikiliwa ya biashara, ukasikia miguu yako kupata ganzi, ukasikia vichomi, ukasikia miguu ilikuwa mizito imeachia, miguu ilikuwa inauma ikaachia, ukasikia kutetemeka, ama ukapata ishara yoyote, hata mapepo yakakuangusha ama ukapagawa mapepo, ama ishara yoyote ambayo unajua hakika hili neno ama haya maombi yalikuwa yananihusu mimi. Mwingine anaombewa mikono, anasikia mikono yake inatoa jasho. Anaombewa mikono, anasikia, anaona mikono inatetemeka. Baada ya hapo manake kaanze biashara, kwa sababu huyo mwana maombi alikuwa anamfungua mtu aliyefungwa asifanye biashara. Sasa usikae kuwaza kwamba mpaka nipate mtaji wa 500,000, mpaka nipate mtaji wa 5,000,000. Huyo wa 500,000 alianzia na 5,000. Maana yake anza na biashara ile ndogo ili ikupe hatua nyingine. Kwa maana kama umefunguliwa na mikono imebarikiwa, maana yake Mungu anasema nitabariki kapu lako la kukandia na chochote utakachotia mikono yako kitabarikiwa. Maana yake Mungu anataka uanze ndio abariki, sio anataka akubariki ndio uanze. Kanuni ya Mungu haiko hivyo. Kanuni ya Mungu ipo wewe uanze alafu yeye afuate. Sema leo, ninaamka tena, ninasimama tena, ninaenda kuifanya ile kazi niliyoitiwa kwa kusudi la Mungu.
Leo ninaamka tena, ninasimama tena, ninaenda kuifanya ile kazi niliyoitiwa kwa kusudi la Mungu.
Kuna mtu anaenda kuponywa leo.
Amen.
Nasikia ndani yangu kuna mtu anafunguliwa macho yake. Kuna shida ilikuwepo kwenye macho, naambiwa macho yalikuwa yanawasha, macho yalikuwa yana shida, huoni mbali, huoni vizuri. Nasikia sauti ndani yangu napohubiri neno hili, nasikia kuna mtu anaenda kutibiwa macho yake, kuna mtu anaenda kuponywa macho yake. Wewe endelea vile vile, kuna nguvu iko mahali hapa inakufungua kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema leo, leo ninatembea kwenye mafuta yangu, kwenye lile kusudi, kwenye ule wito ambao Mungu ameniweka, ambao Mungu ameniita, nitatumika vile vile kwa kazi njema niliyoitiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo, leo, ninatembea kwenye mafuta kwenye lile kwenye ule
Tuendelee. Anasema niliyowaitia, mstari wa 3, ndipo wakiisha kufunga na kuomba. Umeona, wakafunga wakaomba, wakaweka mikono yao juu yao, yani juu ya Barnaba na Sauli, wakawaacha waende zao. Manake wakawaombea wakawaacha waende kwenye kazi ya walioitiwa. Ni kazi gani hiyo? Tuone mstari wa 4. Basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu. Umeona sasa, wakapelekwa, hawajajipeleka kwa nafsi zao, sio kwa akili zao kwamba wamejisikia tu, ngoja niende Ngara nikaanze huduma. Wamejisikia tu, ngoja niende Bukoba Biharamulo nikaanze huduma. Wamejisikia tu, walipelekwa na Roho Mtakatifu. Ona wakipelekwa na Roho Mtakatifu inavyokuwa sasa. Basi watu hao Wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakateremkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Na walipokuwa katika Salami wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi. Nao walikuwa na Yohana kuwa nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao. Maana wakapita wakaenda Pafo, wakaenda wapi? Wakafanya unabii. Manake Sauli na Barnaba walitengwa kwenye kazi ya unabii. Utasoma hapo mstari unaofuata wa 6, utaona walifanya kazi ya unabii. Manake Mungu aliwatenga kwenye unabii. Kila mmoja Mungu kuna kazi amempa, amemtenga eneo fulani. Ndio maana nakwambia sio kila mwimbaji ameitwa kuimba. Jua umeitwa kwenye kuimba nini? Je, kumwimbia sifa ama kumwabudu ama kuimba tenzi? Kuna mwingine unaweza ukamwona mwimbaji mzuri kwenye kusifu, lakini ukimpa tenzi hawezi. Kuna mwingine anaimba tenzi vizuri, mwambie aabudu hawezi. Maana yake jua Mungu amekutenga kwenye eneo gani, Mungu amekutenga kwenye kusudi gani, kazi gani uliyoitiwa. Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Warumi 28, Warumi 8:28. Warumi 8:28 na 29. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Sema Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Sio Mungu anafanya kazi hivi hivi tu. Kuna watu wanaompenda. Unaposema unampenda Mungu, maana yake umechagua Mungu afanye kazi na wewe. Sema leo ninachagua kumpenda Mungu ili Mungu afanye kazi pamoja na mimi. Na Mungu akiamua kufanya kazi pamoja na wewe, maana yake utapata kwanza insurance, bima ya ulinzi. Kwanza utalindwa na nguvu za giza. Pili, atakuponya magonjwa na shida mbalimbali ulizonazo. Ndio maana utaona kwenye Biblia Mungu alikuwa anaanza kuwasamehe, anawasamehe watu dhambi, maovu yao, makosa yao, alafu anawaponya. Akimaliza kuwaponya anawawekea ulinzi, anaambia nitakuwa pamoja na wewe. Ndio ulinzi ule kwamba nenda kanitumikia, nitakuwa pamoja na wewe. Ndio ulinzi ule. Maana yake kama una ugonjwa wowote, kama una udhaifu wowote, maana nakwambia kuna mtu anaponywa macho sasa hivi, kuna mtu anafunguliwa macho. Nazungumzia macho ya mwilini. Macho ya mwilini yanapata uponyaji na macho ya rohoni yanafunguka na nguvu ya Mungu inaingia ndani yake.
Amen.
Nipe sekunde chache zijazo, tasikia mlipuko wake. Kuna chombo kinatengenezwa pale. Kuna kitu nakiona kinapikwa mahali pale. Roho Mtakatifu anapika mahali. Maana yake Mungu anatenda kazi pamoja na wampendao. Sema Mungu anatenda kazi pamoja na wampendao.
Mungu anatenda kazi pamoja na wampendao.
Pamoja na wampendao.
Pamoja na wampendao.
Maana yake nikichagua kumpenda Mungu, nimechagua kutenda kazi na yeye. Mungu hatendi kazi na mdhaifu. Mungu hatendi kazi na mnyonge. Operation inaendelea. Anasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema. Umeona sasa? Maana yake kuna mema yanakuja. Yeyote anayetenda kazi pamoja na Mungu kuna mema. Sema napokea mema kwa jina la Yesu.
Napokea mema kwa jina.
Sema tena napokea mema kwa jina la Yesu.
Napokea mema kwa jina la Yesu.
Naruhusu mema kwenye familia yangu.
Naruhusu mema kwenye familia yangu.
Mema kwenye nyumba yangu.
Mema kwenye nyumba yangu.
Mema kwenye biashara yangu.
Mema kwenye biashara yangu.
Mema kwenye huduma yangu.
Mema kwenye huduma yangu.
Mema kwenye ndoa yangu.
Mema kwenye ndoa yangu.
Mema kwenye nyumba yangu.
Mema kwenye nyumba yangu.
Katika jina la Yesu. Anasema katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Sema walioitwa kwa kusudi lake. Rudia tena, walioitwa kwa kusudi lake. Mstari wa 29. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake. Sema wale aliowajua tangu asili.
Aliwachagua tangu asili wafananishwe na uzao wake. Maana yake kuna watu tumejulikana na Mungu tangu asili tutakuwa nani. Kuna mtu upo hapa lakini wewe hujijui, lakini wewe hujitambui, unajiona ni mtu wa kawaida, lakini tangu asili Mungu anakuangalia ulivyotungishwa mimba kwenye tumbo la mama yako. Mungu anasema nimemweka nabii pale, Mungu anasema nimemweka muonaji pale, Mungu anasema nimemweka mwinjilisti pale, Mungu anasema nimemweka mwalimu pale, Mungu anasema nimemweka mwimbaji pale, Mungu anasema nimemweka mwanasheria, nimemweka daktari, nimemweka mhandisi, nimemweka mfanyabiashara pale. Mungu akiangalia anaona kuna uwezo ameupanda kwenye tumbo la mama yako. Unapozaliwa mbingu haisemi amezaliwa mtoto mchanga, mbingu inasema amezaliwa mfanyabiashara kwenye uzao wa tumbo la fulani, kwenye viuno vya mzee fulani, amezaliwa fulani kwenye nyumba fulani.
Amen.
Mbingu inasema vile. Ndio maana malaika walivyowatokea wachungaji wakawaambia wale wachungaji walikuwa wanachunga kundi kwa zamu kule kondeni, nasema nendeni kwenye mji wa Daudi, kwa maana yuko mfalme amezaliwa, ndiye Yesu Mnazareti tuliyemtarajia. Nikwambia ulivyozaliwa mbingu ilitoa tangazo, ulivyozaliwa mbingu ilitamka neno. Hata ulipohamia kwenye mtaa uliohamia, ulivyohamia Kiungi, mbingu ilitangaza Kiungi kuna balozi wangu. Ulipohamia Kanyenye, mbingu ilitangaza Kanyenye kuna balozi wangu. Ulipohamia Mwanza Road, mbingu ilitangaza. Ulipohamia Kiloleni, mbingu ilitangaza. Popote unapohamia, mbingu ikiangalia haimuoni dada fulani, haimuoni mama fulani, haimuoni kaka fulani. Mbingu ikiangalia inamuona nabii wake pale, inamuona masihi wake pale, inamuona mchungaji wake pale, inamuona mfanyabiashara pale, inamuona mtu mkuu pale. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwangalie mwenzio, mwangalie jirani yako, wa kulia kwako na kushoto kwako, mwambie mbingu kuna namna inakuona wewe. Mwambie mbingu kuna namna inakutambua wewe. Mwangalie mkazie uso, mwambie tofauti na wewe unavyojitambua, tofauti na watu wanavyokutambua. Mbingu ikiangalia inaona kuna mtu amepewa kazi. Kwa hiyo unapohamia kwenye taasisi fulani, unapohamia kwenye ofisi fulani, mbingu inasema nimemtuma balozi wangu kwenye wizara ya mambo ya ndani. Mbingu inasema nimemtuma mjumbe wangu kwenye wizara ya mambo ya nje. Mbingu inasema nimemtuma mjumbe wangu kwenye wizara ya afya. Wewe unasema tu nimeteuliwa na mheshimiwa rais kuwa mkurugenzi wa nini nini, sio manispaa gani, sio halmashauri gani, sio mkurugenzi wa wizara gani. Nikwambia hujateuliwa kuwa mkurugenzi. Mbingu ndiyo iliyokuteua, imekuweka pale kwa kusudi lake, kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema nimeteuliwa, nimeteuliwa, nimeteuliwa.
Nimeteuliwa, nimeteuliwa.
Jipige kifuani mara mara tatu. Sema mimi ni mteule, mimi ni mteule, mimi ni mteule.
Mimi ni mteule, mimi ni mteule, mimi ni mteule.
Maana yake mbingu ikiangalia inasema tangu asili. Sio kwa sababu umesomea utumishi, sio kwa sababu umeenda chuo cha utawala bora, sio kwa sababu umeenda kusomea sijui nini. Mbingu ikiangalia inasema sio taaluma hiyo. Hiyo taaluma ni vigezo tu. Hiyo taaluma ni vigezo vya dunia, ni vigezo vya serikali, lakini ndani yako tayari nilikuwa nimekupanda kwenye hicho kiti. Sema leo ninapandwa na Bwana. Leo ninapandwa na Bwana kwa kazi yake njema na kwa kusudi lake kamili, kwa jina la Yesu. Anasema maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Maana yake Yesu anakuwa mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Ukizungumzia ndugu wengi waliozaliwa na Yesu Kristo, jina langu likosi. Ukizungumzia ndugu wengi waliozaliwa na Yesu Kristo, Pastor Sara mkosi. Ukizungumzia ndugu wengi waliozaliwa na Yesu Kristo, Sheumari mkosi. Ukizungumzia ndugu wengi waliozaliwa na Yesu Kristo, Pastor Ose mkosi, Pastor Dastan mkosi, Tolu mkosi. Kuna watu wakosi. Kwa nini? Mbingu ikikuangalia inasema alivyozaliwa Yesu nikamzaa na huyu. Yesu naye akikuangalia anasema nilipopigwa mkuki ubavuni ikatoka damu na maji. Biblia inasema hiyo ilikuwa ni ishara ya uzazi, ilikuwa ni ishara ya uzazi. Chupa ilipopasuka, ulizaliwa wewe kuwa nabii wake, ulizaliwa wewe kuwa mchungaji wake, ulizaliwa wewe kuwa mwalimu, ulizaliwa ufanye hiyo unachofanya kwa jina la Yesu. Adui alisema tuna testi kama amekufa au hajafa. Hiyo testi yenu, desturi ya kutesti mtu aliyokufa ilikuwa ni kuvunja miguu. Mbona yule mwizi wa kwanza umevunja miguu? Ukaenda wa pili alikuwa Yesu, ukaruka ukasema huyu baadaye. Ukaenda kwa yule watatu ukavunja miguu. Ukaenda kwa Yesu ukasema huyu nisimvunje miguu, huyu ni mtoboe ubavu wake. Usichokijua kwamba mimi ni ubavu wa Yesu Kristo. Shetani asichokijua ni kwamba mimi nimetoka kwenye ubavu wa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Maana yake Yesu alipopigwa mkuki ubavuni, ulizaliwa wewe. Namuona mtu anazaliwa kwenye ubavu wa Yesu. Nasema namuona, ukiona unazaliwa kwenye ubavu wa Yesu Kristo, ndio ile kazi inaanza sasa. Ndio ile kazi inaanza. Ukianza kujitambua ya kwamba mimi nimetoka kwenye ubavu wa Yesu, wanandoa ndio wanatambua, wanasema huyu ni ubavu wangu, ni nyama kwenye nyama yangu, ni mfupa kwenye mfupa wangu. Mimi nimeenda zaidi ya pale, mimi nimeona zaidi ya pale, mimi nimewaza zaidi ya pale, mimi nimeona ya kwamba mimi ni mfupa kwenye mfupa wa Yesu Kristo, mimi ni nyama kwenye nyama ya Yesu Kristo, mimi ni uhai kwenye uhai wa Yesu Kristo. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani alivyochomwa mkuki ubavuni, Biblia inasema yakatoka maji na damu yakiwa yamejitenga. Maana yake chupa imepasuka. Maana yake unabii ulitoka pale ya kwamba amezaliwa nabii wa Bwana, ya kwamba amezaliwa mtu mkuu Tanzania, ya kwamba amezaliwa mfanyabiashara, ya kwamba amezaliwa mwimbaji, ya kwamba amezaliwa mfanyabiashara fulani kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema nimezaliwa kwenye ubavu wa Yesu.
Nimezaliwa kwenye ubavu wa Yesu.
Sema tena nimezaliwa kwenye ubavu wa Yesu.
Nimezaliwa kwenye ubavu wa Yesu.
Kazi aliyopewa Yesu nimepewa na mimi.
Nimepewa na mimi.
Ndio maana anasema kazi ile niliyoifanya mimi nanyi mtaifanya maradufu zaidi. Maana yake Yesu kuna kazi alipewa, kuna mission alipewa, na wewe kuna kazi umepewa. Ndio maana umezaliwa kwenye ubavu wake. Narudia tena, kuna mtu hajanielewa. Naongea na roho ya mwanadamu fulani, naongea na roho ya mwanadamu fulani, naongea na roho ya mwanadamu fulani. Roho wa Mungu aseme na roho yako ya kwamba roho yako ilizaliwa kwenye ubavu wa Yesu, ya kwamba roho yako ilizaliwa kwenye ubavu wa Yesu. Wewe ni nyama kwenye nyama ya Yesu, wewe ni mfupa kwenye mfupa wa Yesu, wewe ni uhai kwenye uhai wa Yesu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema tuliteswa pamoja naye, tulisulubiwa pamoja naye, tukafa msalabani pamoja naye, tukazikwa pamoja naye, na siku ya tatu alipofufuka tulifufuka pamoja naye. Nasema tena tulifufuka pamoja naye. Uhai nilionao mimi, uhai nilionao mimi sinao katika akili za kibinadamu, sinao katika asili ya kibinadamu, sinao katika uzao wa baba yangu. Nimezaliwa pamoja na Yesu Kristo, nimezaliwa pamoja naye. Nikitembea ni Yesu anatembea, nikisema ni Yesu anasema, nikiomba ni Yesu anaomba, nikikemea ni yeye anakemea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna uweza ndani yangu, maana yake kuna nguvu ndani yangu. Nilizaliwa pamoja na Yesu Kristo. Nguvu ya msalaba ilinizaa, nikapewa kazi. Anasema kazi niliyoifanya mimi ninyi mtaifanya, nanyi mtaifanya. Sema kazi aliyoifanya Yesu na mimi nitaifanya, na ninaifanya kwa utukufu wa Yehova, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kazi aliyoifanya Yesu na mimi nitaifanya, na ninaifanya Katika jina la Yesu.
Ehe. Hebu angalia kwenye kitabu cha Warumi hiyo sura ya 7. Tuangalie Warumi sura ya 7. Poshakapa. Pori ya mandu ya masheterebekapa. Shatakapa ya mandu ya masheterebekapa. Pori ya masheterebekapa. Warumi sura ya 7. Warumi sura ya 7. Kuna mtu anatengenezwa hapo. Kuna mtu anatengenezwa hapo. Shatakapa. Peri ya mandu ya masheterebekapa. Warumi sura ya 7 mstari wa 4. Yes. Na mtu anajazwa nguvu. Warumi sura ya 7 na mstari wa 4. Warumi sura ya 7 na mstari wa 4. Namuona kuna mtu anainuliwa mahali. Anainuliwa mahali. Anainuliwa mahali. Shatakapa. Pori ya mashata ya mandu ya makapa. Ulianza jambo likafeli, ukaanza tena likafeli. Ulianza likafeli. Mungu ananiambia hautafeli tena. Hautaanguka tena. Kuna nguvu unaanza nayo tena. Shatakapa. Kazi hiyo umepewa na yeye. Kazi hiyo umepewa na yeye. Randu ya masheterebekapa. Indarabasheterebekapa ya mandu ya makapa. Pori ya mashekepe. Wewe unayenisikiliza. Naachilia neema ya Kristo pale ulipo. Naachilia nguvu ya Kristo pale ulipo. Naachilia uvuli wa Mungu pale ulipo. Uliatamia anga ulilopo. Nguvu ile iatamia anga ulilopo. Anga la kwenye biashara yako, anga la kwenye kazi yako, anga la nyumbani mwako, anga la kwenye ardhi unayoilima. Shatakapa. Peri ya mandu ya masheterebekapa. Hikata ya mandu ya mashakapa. Ulianza mara ya kwanza na mara ya pili, vyote vilifeli.
Utaenda kuanza upya na Bwana. Nasikia ndani yangu kuna mtu anaenda kuanza upya jambo. Pori ya mashata pota ya mandu ya makepe ratakepe ya mandu ya mashete pori ya mashete rebekapa heri ya mashata ya makapa. Warumi sura ya 7 kule ya mashata. Anainuliwa huyo. Naona nguvu ya ajabu inakuinua, weza unakuinua. Naona magonjwa yanabaki chini, naona balaa zinabaki chini, unainuliwa, unainuliwa. Madeni yanabaki chini, unainuliwa. Shandura masheterebekapa pori ya masheterebekapa ya mandu ya mashata yatakapa ya mandu ya masheterebekapa. Warumi sura ya 7 na mstari wake wa 4. Pori ya mashata. Warumi sura ya 7 na mstari wake wa 4. Kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine. Sema mimi ni mali ya mwingine. Shatarabakapa pori ya masheterebekapa, mali ya mwingine. Kuna nguvu pale kwenye mali ya mwingine. Maana yake mwanzo ulikuwa mali ya mizimu. Naambiwa kuna mtu ulikuwa mali ya mizimu. Mali ya mizimu, ulikuwa unamilikiwa na mizimu. Magonjwa ya kulisi, ulikuwa unamilikiwa na mizimu. Ulikuwa unamilikiwa na waganga, walikuchanja chale, walikuogesha, walikupaka mafuta yao. Leo kuna mtu anafanywa kuwa mali ya Yesu Kristo. Leo kuna mtu unaenda kufanywa kuwa mali ya Yesu Kristo. Utu wa kale unavuka, magonjwa yanavuka, vazi uliokuwa umevalishwa la umalikia wa kuzimu. Umalikia, kuna mtu umefanywa malikia. Naambiwa kuna mtu ni malikia. Shatarabakepe peri ya mashata ya mandu ya makepe pori ya mashakapa, anakuwa mali huyo. Namuona kuna mtu anakuwa mali ya mwingine, mali ya mwingine, mali ya Yesu Kristo. Leo, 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 sasa hivi unaposikia sauti hii, unaposikia sauti hii, kuna vitu vinavuka ndani yako, kuna vitu vinauvua mwili wako, mwili wako unavuka. Yes, unakuwa mali, mali. Uliifia torati, uliifia torati ili uwe mali. Miguu inaachiliwa hiyo, miguu inaachiliwa hiyo. Kuna vitu vinatoka kwenye miguu yake, kwenye miguu yake. Yes, utasimama, utatembea, utakimbia. Kuna vitu vinaachia. Walikumiliki, walikuweka mahali. Nasikia ndani yangu walikumiliki, wakakuweka mahali, wanapata faida kupitia wewe. Walipokuweka wanaingiza vitu. Kuna vitu wanafanikiwa kupitia miguu yako, kuna vitu wanafanikiwa kupitia mikono yako. Umewekwa mahali, wanaitumia mikono, wanaitumia miguu. Leo tunaenda kuifia torati ili tuwe mali. Sema mimi ni mali ya mwingine, mimi ni mali ya Yesu Kristo, sio mali ya mizimu, sio mali ya wachawi, sio mali ya waganga wala awaye yoyote. Mimi ni mali ya mwingine kwa jina la Yesu. Mimi sio mali ya nabii, mimi sio mali ya shehe yoyote, mimi sio mali ya imamu yoyote, mimi sio mali ya mchungaji yoyote. Mimi ni mali ya Yesu Kristo, namilikiwa na Yesu Kristo kwa jina la Yesu. Ehe. Anasema mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda. Maana tuwe mali ya mwingine ili tumzalie Mungu matunda. Maana Mungu anapokufungua anataka alichokiweka ndani yako kimzalie matunda. Maana yake Mungu ananufaika na nini kupitia kazi yako? Mungu ananufaika na nini kupitia uimbaji wako, kupitia sauti aliyokupa, kupitia alichoweka ndani yako? Mungu ananufaikaje? Sema mimi ni mali ya mwingine. Tuendelee. Yohana 18. Yohana sura ya 18 na mstari wake wa 37. Yohana 18 na mstari wa 37. Imeandikwa, basi Pilato akamwambia, Yohana, Injili ya Yohana 18 mstari wa 37.
Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili niishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Maona Yesu anasema mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni. Kumbe uwepo wangu mimi, cha kwanza tunaona hapo, kila aliyezaliwa amezaliwa kwa kusudi fulani. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya. Hapa anasema na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni. Muulize mwenzio, umekuja kwa ajili ya yapi hapa? Yaani kilichokuleta we Tabora, umetoka ulipotoka, kilichokuleta hapa Kiungi, umetoka ulipotoka, kilichokuleta hapa umekaa. Mbona wewe usiwe kule kwingine? Ulipotoka umepita nyumba za ibada ngapi? Ulipotoka umepita makanisa mangapi? Ulipotoka umepita misikiti mingapi? Kwa nini hujaenda kule? Ulipotoka umekutana na majengo mazuri, mbona umekuja hapa kwenye maturubai ambapo jua linakupiga na mengine yanaendelea? Ikinyesha mvua unasema amen huku unaficha madaftari. Kwa nini usingeenda kwenye majengo yenye malumalu? Kwa nini usingeenda kwenye majengo yenye AC na feni nzuri? Maana yake mpaka uwepo hapa kuna kazi umeletwa nayo hapa.
Amen.
Maana yake umevuka nyumba za ibada nyingi zenye majengo mazuri, unakaa vizuri huku unapepewa na feni, hapa unakaa huku unapepewa na malaika, upepo wa mbinguni. Haleluya. Sema napepewa na malaika. Ukiwa kule unapepewa na mwanadamu, luku ikikata tu basi ufadhili umeishia pale, subiri generator. Amen, amen. Lakini ukiwa hapo unapepewa na malaika, wako bize, zile mbawa zao wanavozirusharusha hivi ndo wanazalisha huo upepo unaosikia. Hilo jua ni macho yao wanavyokuangalia ndio linatoa huo mwanga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu amekuleta hapa kwa kazi maalum. Anasema mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni. Cha kwanza unatakiwa ujue sababu ya wewe kuzaliwa. Cha kwanza unatakiwa ujue nimezaliwa kwa sababu gani. Ukishajua hilo, alafu unatakiwa ujue nipo Tabora kwa nini. Kwa nini usingezaliwa kwingine? Kwa nini usingezaliwa Saudi Arabia? Kwa nini usingezaliwa Oman? Watu kama wewe wanapatikana Oman. Watu kama wewe wanapatikana Kenya, mbona umezaliwa Tanzania? Watu kama wewe wanapatikana Kongo, mbona upo Tanzania? Watu kama wewe wapo Burundi, mbona upo Tanzania? Watu kama wewe wako Marekani, mbona wewe uko Tanzania? Watu kama wewe wako Dar, mbona wewe uko Tabora? Mwambie mwenzio, watu wa namna yako hawapo hapa, mbona wewe upo hapa? Manake kama unajiona wewe ni wa namna fulani hivi, ujiulize watu wa namna hiyo huwa wanapatikana hapa? Utapata jibu hapana. Sasa mbona wewe upo hapa? Bado upo kwa kusudi la Mungu. Muangalie mwenzio, mwambie watu wa namna yako tunajua hawapo hapa, ila wewe upo hapa kwa kazi maalum. Maana yake fanya kazi ulioletewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usichokijua ni kwamba wewe unawaza labda ningekuwa na sali kwa marehemu TB Joshua, labda ningekuwa na upako sana. TB Joshua na wa kwake, na mimi na wa kwangu, na wewe una wa kwako. Labda ningekuwa na sali kwa Oyedepo Winners Chapel, labda hakuna. Kila mtu kuna mahali yupo. Mwambie mwenzio, nipo hapa kwa kusudi la Mungu, na huu ndio wakati wangu. Ukilibeba neno wakati lina maana kubwa sana. Yesu aliwahi kutaka kukamatwa, hakukamatika kwa sababu haukuwa wakati wake. Alipoulizwa tu wewe ndio Yesu, akasema ndio. Aliposema tu ndio, walienda kumkamata wote walianguka, wakazimia. Sasa siku nyingine imefika, anaulizwa tena, si ndio wewe?
Akasema ndiye mimi. Alijua watazimia, wakamkamata. Kwa sababu ulikuwa wakati wa kumkamata. Amen, amen. Neno lile lile alilitumia kwenye wakati wa kuto kukamatika, adui zake walizimia. Neno lile lile alilitumia wakati wa kukamatika, akakamatika. Maana yake na wewe jua wakati gani upo hapa kwa kusudi gani. Hata Jumapili ya leo, hata siku ya leo upo hapa kwa kusudi la Mungu. Kuna mwingine kuja tu umepambana, umevunja vunja ratiba nyingi, umepenya, umetokea. Na bado ulivyokuwa unakuja ulikuwa unashawishiwa na simu, mara niende mara nirudi, mara unapata message hii, mara unapata taarifa hii. Nini maana yake? Kulikuwa na vizuizi, kwa sababu leo ni wakati wako.
Amen.
Kwa sababu leo ndio wakati wako. Nasema leo unaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Unapoisikia sauti hii, maana yake sauti hii imetumwa kuja kuleta ufunguo kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Sauti hii ni ufunguo, unaenda kufungua milango iliyokuwa imefunga. Sauti hii ni ufunguo inakufungua makufuli ambayo ilikuwa imefungwa. Sauti hii ni ufunguo ambayo inakufungua makomeo ambazo njia, ambayo wito, ambayo huduma, ambayo biashara ilikuwa imefungwa. Pale unaponisikiliza popote, sauti hii inapenya, inafungua vitu ambavyo vilikuwa vimefunga, inafungua uchumba uliokuwa umezuiliwa, inafungua ndoa iliyokuwa imezuiliwa, inafungua mtaji uliokuwa umezuiliwa, inafungua faida iliyokuwa imezuiliwa, inafungua safari ambayo walikuzuia kusafiri, inaenda kufunguliwa. Uende ulikoandikiwa kwenda kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema safari yangu imefika, na wakati wa kufunga kwangu ndoa kumefika,
Safari yangu imefika. Na wakati wa kufunga kwangu ndoa umefika.
na majira yangu ya ndoa yamefika.
Na majira yangu ya ndoa yamefika.
Utaona kuna mtu anaguna, Uje ufunguo umeingia. Ufunguo ukiingia lazima usikie karakete. Huo mguno maana yake kitasa kimeachia. Ukisikia tu ameguna, ametoa na fyonzo, mwambie kitasa hicho. Ukisikia tu mwambie ufunguo wa ndoa umefungua komeo. Mguse jirani yako wa kulia kwako na kushoto kwako, mwambie ufunguo wa ndoa umefungua ndoa kwa jina la Yesu. Mwambie umefungua ndoa yako kwa jina la Yesu. Mwambie umefungua biashara yako kwa jina la Yesu. Mwambie ufunguo wa safari umefungua safari yako kwa jina la Yesu. Mwambie ufunguo wa kazi umefungua kazi yako kwa jina la Yesu. Kama anasoma, mwambie ufunguo wa elimu umefungua ufahamu wako, umefungua akili zako, umefungua kumbukumbu zako, na ndoa yako inaachiwa. Kama upo naye hapo, mnong'oneze, mwambie sasa unapenda rangi gani kwenye ndoa yako? Yaani dress code itakuweje? Muulize kijana ambaye hajaoa, binti ambaye hajaolewa, ana umri umefika, mnong'oneze, mwambie nimesikia katika ulimwengu wa roho kitasa kimelia kese. Mwambie ndoa yako imefunguka. Anza kutuambia dress code ili tuanze kuandaa sare mapema, ili tuanze kununua suti mapema. Kama umekaa na Pastor Tolu, Pastor Oscar, umekaa na Jofu Wachu pale, kama umekaa na nani pale, anza kumuelezea. Mwambie ndoa ndio imefika hivyo. Kama umekaa na Juliana, mwambie ndoa ndio imefika hivyo. Mguse na bega, umwambie huyo jirani yako, mwambie wakati wako ni huu, ufunguo umeshaachiliwa na milango imefunguka kwa jina la Yesu. Unaogopa kumgusa? Mguse mfanyabiashara, mguse msomi anayesoma, mwambie wakati wa kuvaa joo la chuo umefika, joo la masters umefika, joo la PhD umefika, joo lako umefika. Kama kwenu msomaji, wewe ndio msomi, anza kukaa kisomi, jibadilishe badilishe hapo, jiseti, unaanza kukaa kisomi. Zamani tulikuwa tunaamini wasomi wote wanaweka peni hapa kichwani kwenye masikio. Leo ukiweka hapo unaonekana fundi seremala. Kuna imani za zamani zilikuwa zinasaidia kweli. Zamani ukimwona mtu kaweka peni hapa unajua ni profesa. Ukimwona mtu anaualaza unajua huyo ni dokta. Yaani amesoma mpaka nywele zimeisha. Leo hii mpaka kichaa pale Tabora mjini anaualaza. Kuna kichaa stendi anaualaza. Zamani mtu anafuga afro ni msomi, nywele ziko tifutifu. Leo hii kashalobalo kauni kamoja kapuzi kamoja ndio kamefuga nywele. Zamani ukimwona mbaba ana nywele maana yake unajua eh. Ukiwakuta wadada shuleni ana sura ngumu ngumu, hajui poda, hajui makeup, unajua huyu ni PCM au PCB. Leo hii sasa utamalizia wewe.
Yaani huwezi kumkuta PCM ana sura nzuri. Yaani uende darasa la science form 3 form 4, eti umkute PCM mdada eti kapaka wanja. We anapata wapi leo hii? Sasa tamalizia mwenyewe. Acha mimi niendelee na kilichonileta, kazi niliyopewa. Mwambie mwenzio kazi niliyopewa.
Kazi niliyopewa.
Moja ya kazi ya Lion of Judah ni kuwafungua waliofungwa.
Amen.
Wewe tuletee watu walioshindikanika. Hapa ni sehemu ya rufaa, tena rufaa kuu. Yaani wameshindikanika madhehebu yote unayoyajua, makanisa yote unayoyajua, kwa waganga wote walipowajua. Sisi hatujabeba dini, sisi tumembeba Yesu Kristo. Sisi tumembeba Simba aliye wa kabila ya Yuda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema nimembeba Simba wa kabila ya Yuda.
Nimembeba Simba wa kabila la Yuda.
Asipokuelewa mwambie kasome Ufunuo 5:5. Ndio utajua tumebeba, hatujabeba dini, hatujabeba dhehebu. Sisi tunakusanya. Wewe kama ni Maswezi njoo, wewe kama ni Sabato njoo, wewe kama ni Mkatoliki njoo, kama ni MKKT njoo, kama sijui ni MTAG njoo. Sisi tunakusanya wote, alafu tunawapeleka msalabani kwa Yesu Kristo. Kama ni mtoto wa imamu wa shehe mkuu wa mkoa njoo, kama ndio shehe mkuu wa mkoa njoo. Tunakutoa majini, alafu tunasema Yesu ni Bwana, wanasema haleluya.
Amina.
Amen, amen. Sisi tunapiga kote. Yaani tunatoa majini, mashetani, manini, misambwana yote ile tunatoa. Alafu tunasema Yesu ni Bwana. Alafu kama ni shehe unaitika pale unasema haleluya. Shehe popote ulipoitika haleluya. Kwa hiyo unaona anasema mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni. Maana yake kuna wito wa wewe kuja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia hata Yeremia. Niende haraka haraka ili nikuombee. Niende haraka haraka ili tufanye maombi. Nataka niachilie maombi. Kuna mtu anaenda kufunguliwa leo. Yaani leo ni siku ya tofauti mno. Wewe unayesikiliza maombi haya, unayesikiliza ibada hii, Mungu amekupa neema ya ajabu mno. Yaani amekupa neema ya ajabu mno pale ulipo. Yaani umpigie Yehova makofi pale ulipo. Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza. Tuangalie Yeremia sura ya kwanza na mstari wake wa 4. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Nalibeba neno nimekuweka kuwa. Nalibeba tu neno nimekuweka kuwa. Hilo neno nabii mimi naliacha wa mataifa. Maana yake Mungu anasema na wewe, nimekuweka kuwa mfanyabiashara wa kitaifa. Nimekuweka kuwa mfanyakazi wa kimataifa. Nimekuweka kuwa mtu wa namna fulani wa kimataifa. Maana yake neno linasema nimekuweka. Sio kwamba mimi nimesomea uchumi, hapana. Sio kwamba mimi nimesomea kuinspire wengine wafanikiwe, hapana. Sio kwamba mimi nimesomea hichi, hapana. Mungu anasema nimekuweka kuwa mtu fulani. Umekuwa mwanasheria kwa sababu Mungu amekuweka uwe kiongozi wa wanasheria mkoa wa Tabora, TLS. Wewe unasema tu mimi nimeteuliwa kimkoa, mimi ndio kiongozi wa chama cha wanasheria mkoa wa Tabora. Mungu anasema nimekuweka kwa nyakati hizi, kwa majira haya, kwa miaka hii, kwa awamu hii, nimekuweka. Kuna vitu vitengeneze kwa wanasheria wenzio, kuna vitu vitengeneze kwenye chama cha madaktari, kuna vitu vitengeneze kwenye chama cha walimu, kuna vitu vitengeneze kwenye chama cha wafanyabiashara, kuna vitu vitengeneze kwa watumishi wenzio, kuna vitu vitengeneze kwa wachungaji, kuna vitu vitengeneze kwa manabii. Mungu anapokuinua mahali anasema nimekupanda, niliona kuna makorokoro. Wewe unaogopa, unaweza kujiuliza, mbona cheo kikubwa hichi, mbona nafasi kubwa hichi, mbona kuna makorokoro humu ndani, mbona nimezungukwa na waovu?
Yes.
Sikiliza, Mungu alikuwa anajua kuna waovu humo ndani. Mungu alikuwa anajua kuna watu wasiofaa humo ndani. Mbingu inasema nimekuweka wewe uwe kichwa chao, nimekuweka wewe uwe kiongozi wao, ili upenyeshe sheria ya Bwana, ili uingize kusudi la Mungu.
Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Kuna mwingine unaumia, unasema ningejua Huyu mwanaume sijui nilitoka naye wapi. Maana yake kwao kuna mamizimu ya kutosha, maana yake kwao wanaamini uganga sana. Sikiliza nikwambie we mwanamke, Mungu anasema hivi, nimekuweka kwenye hilo kabila, nimekuweka kwenye huo ukoo, nimekuweka kwenye hiyo familia. Akimjua mama yako mkwe ni mtu aina gani, akimjua baba yako mkwe ni mtu aina gani, akimjua wifi yako ni mtu aina gani, akijua shemeji zako ni walevi namna gani, akijua una ndugu wachawi wa namna gani, anawajua shangazi wa mumeo, anaujua moyo wa mumeo, amekupanda kwa kusudi.
Amen.
Sema nimewekwa kwa kusudi la Mungu.
Nimewekwa Kwa kusudi la Mungu.
Nimepewa kazi kwenye huu ukoo, kwenye hii familia, ili nimrekebishe huyu mama mkwe mwenye kisebusebu, mwenye kelele, mwenye mizimu. Mwambie mwenzio kwa Yesu kuna la.